Hiyo ni wakati gani mnasema sasa mnafungia upinzani wasifanye mkutano, eh? Wasifanye mkutano yeyote. Ruto tu ndio atafanya mkutano peke yake. Aje sasa, hebu mtuambie kwa urefu ndio tujue. Kampeni imefika na inafaa viongozi wote wanataka kuwania viti watoke nje waongeleshe wananchi, ndio tujue ni nani tutachagua hiyo 2027. Sisi hatutaki maneno ya vitisho hii nchi yetu ya Kenya. Tunataka vitu zikifanya vifanya kwa amani, kwa serikali ikuwe upinzani, no wengine kutishia wengine. Mkutano ya Western ya kesho, mimi ninataka kuambia we Fernandes Barasa, chunga ulimi yako. Huwezi piga ndugu yako, huwezi ambia Sifuna ati hutaki mkutano ya kesho huko Western. Sifuna ni ndugu yako. Hebu nionyeshe ni wapi kabila zingine wanapinga mtu yao. Ukiangalia Wakamba wako kitu kimoja, ukiangalia hawa Wakale wako kitu kimoja. Huwezi kuuza Ruto shati, Wakale watakutoa kitu kwa macho. Kwa nini sisi kama Waluhya tusishike Sifuna wetu? Hiyo ni mkutano tu, hakuna mahali amesema anataka kuwania kiti fulani. Hiyo ni mkutano. Na lazima Sifuna ajionyeshe hata yeye anaweza. Hamwezi kutishatisha yeye eti kumfinyiria kwa kaburi ya kusahau. Hakuna. Hata yeye mpaka ajitokeleze kwa ukakamavu wake, ajionyeshe hata yeye anaweza. Si ati amesema anataka urais, si ati amesema amejiondoa kwa chama cha ODM kama secretary wa chama cha ODM. Hakuna mahali amesema. Kwa hivyo wachaneni na Sifuna afanye ile anaweza, wakiwa na hiyo kurupu yake yote, kina Babu Orengo, kina Osotsi hivyo. Na nimependa sana Osotsi amesema karibu. Nimeona tena Western boda boda wamesema hii hao ndio watakuwa security ya nani? Ya kina Sifuna. Kwa hivyo sisi nje hatutaki vitisho baridi, hapana. Naongelea jambo lingine lenye nimesikia leo tena, hiyo nayo iko yani kwa hii nchi yetu hakuna usalama. Sababu ya nini? Unajua kiongozi, ukiwa kiongozi inafaa mpaka yetu ichungwe. Pana adui kutoka mali anakuja kuingia kuja kuchokoza nchi yetu ya Kenya. Hapana, hatukubali hiyo. Kwa hivyo hii uongozi ambayo iko Ruto alipoingia kwa uongozi alifungulia mpaka zote zetu za Kenya ziko open. Hata umbwa inapita inaingia Kenya, na ikiingia sitatuuma itumalize. Naongea hivyo sababu ya nini? Kuna machangiri waliingia hii Kenya yetu, lakini kwa security yetu ya Kenya maaskari wetu wako macho. Walikuwa wamefika hapa Kajiado, walikuwa washaingia, wameingia Kajiado hapa hivi na wako na kila kitu, unaona. Na hili jambo imepangwa karibu 1 week iliyopita. So kwa hii wiki vile nimesikia ilikuwa wakuje kubom hapa Nairobi. Hatujui ni wapi wangebom, hatujui ingekuwa hii Nakuru ama ingekuwa Mombasa, ingekuwa wapi, wakiwa na mapunduki wako na hii magazine hii marisasi hii yenye haikuangi na stopa. Hiyo ikifunguliwa ni hivyo hivyo tu hivyo kuua watu. Saa hii leo hii kama hamjasikia hiyo story iko mpaka kwa magazeti. Saa hii tungekuwa tunalia, hata hatungekuwa tunaongea saa hii mahali tuliko saa hii.
Saa hii ni machozi, tungekuwa tunafanya nini? Tunalia, hatujui ni wangapi wangekufa, maana hiyo ilikuwa serious, sio mchezo. Maana mpaka zetu ziko open, kila mtu anaingia, na mtu anapoingia hujui mtu amebeba nini,
Huwezi jua, huwezi jua.
Huwezi jua. Kwa hivyo hili jambo kama serikali inafaa mpaka zetu zirudi zichungwe, hata zifungwe, zirudi mahali zilikuwa. Na kama sio hivyo, hii ni mwanzo tu, hii ni mwanzo. Tunaomba serikali mpaka zetu zirudi zifungwe mahali ilikuwa. Jambo lingine na la mwisho, nataka kuongea kwa ODM team. Kuna mama huko Kisumu. Huyu mama nilimpenda kabisa na aliongea kama wanaume 100, na yeye ni mwanamke. Yeye alisema ya kwamba ODM hakuna mwenye atafukuzwa na hakuna yule atafukuzwa. Chama cha ODM tunaenda kubaki tulivyokuwa. Huyo ni mama. Lakini kuna wengine wanakaa sijui niseme wanakaa nini. Kwani wanafikiria Sifuna akitolewa kuna mahali kuna kapu itaharibika? Hakuna. Na nimependa wananchi wanasema ya kwamba Sifuna, hata ungekwama pale, ungetoka, endeni muunde chama, mkuje nayo, alafu tuone ODM itaenda wapi. Na ninashukuru mama yetu Ida ameweza kushikilia nani?
Ida Odinga.
Ameweza kushikilia Sifuna. Amemshikilia mpaka huyu msichana wake. Mimi ninawapongeza kabisa, mshikilie Sifuna. Na nimesikia jamaa amesema ya kwamba certificate iko wapi? Mama Ida ndio ako na certificate. Sasa sijui Oburu ako na nini. Na nimefurahia sana Gen Z kutoka Nyanza wamesema wako nyuma ya Sifuna, sio Oburu. Mimi ninaongea kile nimesikia na masikio yangu, sio ya kwenda kurokota huko kwa choo ama kwa msituni. Sababu wanaona vijana wafanye nini? Waamuke, ni kuamuka.
Amuka, sema amuka.
Ni kuamuka.
Anasema amuka vijana.
Hakuna kusema ati oh, wazee ati waendelee kutuweka hapa nyuma. Hapana, no. Wakati umefanya nini?
No.
Wakati umeisha. Na wakati kuisha itakuwa nini?
Itakuwa mwisho ya dunia. Imeisha.
Na mimi ninashukuru Gen Z. Gen Z wanasema ya kwamba future ya hiyo siku ingine ama miaka hiyo ingine hawatangoja. Future ni sasa hivi. Future ni leo hii.
The next future you can never discover.
Future sio ya kukufisha Gen Z waendelee kukufa na kukaa pale pale penye wako.
The next.
No. Mimi ninashukuru Gen Z wetu wa Kenya, muamuke kwa usingizi. Na ninataka kuambia Samoei wa Ruto jambo moja. Uongozi sio tear gas. Na uongozi sio risasi. Na kufanya kazi sio risasi, na kufanya kazi sio bunduki. Wewe Ruto, fanyia Wakenya kazi ambayo unaona unafanya, na ukae kwa ofisi. Wacha kuzurura, si uko na watu wako wa mkono. Wachia hawa watu wako wa mkono wafanye kazi. Wewe kaa pale ofisi. Wewe kazi yako ni kuangalia vile kazi inachapwa ama kazi inavyofanywa na mawaziri wako. Hivyo ndio inafaa. Alafu jambo lingine, kila saa tu kwa runinga ya TV.
Sura za hawa viongozi mmetuchokesha na sura zenyu kila saa kwa TV, kila saa. Hebu simukae hata mahali mkionekana kwa runinga ya TV tunawaona kama wageni. Kila siku, kila siku, kila siku, kila siku sura zenyu. Hata tunaboeka. Kujeni kama wageni tuwaone kama nyinyi ni wageni. Sura ya Ruto, sura ya Kindiki, sura sijui ya Mudavadi, sijui sura ya nini. Umetuchokesha na sura zenyu hizo. Mukae kama Uhuru. Uhuru alikuwa anapotea hata karibu mwezi mmoja, one week. Akionekana kwa runinga anakuja kama mgeni. Tunasikia radha ya mgeni kama former Uhuru Muigai wa Kenyatta ndio huyo anaongea, tunamsikiza. Lakini hii yenu ya kila siku kila siku.
Nashukuru Rais wetu wa Kenya William Samoei Ruto. Hiyo ni serikali binafsi. Fanya kazi, fanya kazi venye inatakikana. Hii nchi yetu lazima ilindwe na bunduki. Nchi yetu lazima ilindwe na bunduki. Kama si bunduki, hata sisi hizi vita tungekuwa nayo. Watu wanaogopa juu ya ile bunduki, ndio sasa tuko na amani. Fanya kazi yako na mtu asikushtue wewe, fanya kazi yako. Tuko na wewe mpaka 2027. Na 2027 kama serikali 2027, mimi naomba watu wetu, tuko na chama mbili tu hapa Kenya. Hii ni ODM na UDA. Hizo ndio chama yenye saa hii iko hapa. Hiyo sijui ingine Jubilee, sijui wapi, hiyo ilienda na Uhuru. Hata Uhuru alikuwa nayo, lakini alimaliza tamu yake akaenda. Lakini Kenya bado mimi sijui ni nini former president anataka, sijui. Ana mislead wengine, sio encourage to mislead. Unaambia wewe, mimi nitakusupport, mimi kama Raila huku msupport, utasupport na mwingine aje. Wacha kucheza na akili ya watu. Kwanza wewe unastahili uende ukipumzika. Saa hii wewe saa hii ustahili watu uongee, hata hutaki kuona wewe kwa media. Kwa sababu wewe tamu yako iliisha. Ni kudanganya watu, unadanganya. Wewe ni msaliti. Uhuru Kenyatta, hiyo ni former president. Wacha kudanganya watu, unadanganya nani? Unadanganya Matiang'i, hadi unampea yeye chama ya Jubilee aende nayo wapi? Ha? Wacha kutupima. Mtu kama Matiang'i akitaka aingie chama yenye anaona anaweza kuwa nayo president. Waachana yenye president amesha kulia, amewacha hapo kama iko empty. Ndio sasa anakusukumia. Ninataka kuongea kwa nyumba yetu ya ODM. ODM iko sawa kabisa. Wenye wanapenda watoke. Hata hii watu watatu wenye wanasumbua kwa ODM, Raila aliwacha kama wanasumbua. Walikuwa wameanza kusumbua zamani. Na hii watu wameoa Wakikuyu wote. Sisi tuko tofauti. Na tunasema ukweli. Mtu kama Babu Owino alioa Mkikuyu. Yeye anataka kupeleka Kikuyuni huko. Sisi na sisi ni watu wa Nyanza. Oh, Sifuna ameoa Kikuyu. Sasa haya, ukiona hata Orengo mwenyewe ni Kikuyu damu. Hata Orengo, na Orengo ni mtu mkubwa, anastahili apea hawa mawaidha. Mimi nataka nikwambie Orengo. Mimi nataka nikwambie wewe ni mzee na umesumbua Raila tangu wakati Raila alikuwa anataka kusimama, hata wewe pia unataka kusimama. Tukipiga hiyo picha ya nyuma, ndio unataka ulete hapa mbele. Uko na wivu na utapata hata president hapa Kenya. Mimi nataka nikwambie. Hakuna. Mimi nataka nikwambie hakuna wakati Orengo atakuwa president hapa Kenya. Yeye ndiye anagawaisha hii watu. Mtu kama Babu Owino alikuwa mtu mzuri. Hakuwa mtu mbaya. Eh? Alafu bado Owino, sijui kama wewe ni Mjaluo ama wewe ni Mhindi. Wewe hakuna mahali hata Ujaluo huko kama kwenu hujui. Wewe ni Mhindi. Wewe lazima tukuchunguze. Tunataka kuchunguza na tuwezi kuwa na kibi na sio Mjaluo. Wewe si Mjaluo. Eh? Na kama wewe ni Mjaluo, tuambie kwenu ni wapi? Nyinyi watu watatu kwa ODM mnataka kusumbuana na Sifuna. Sifuna Raila alikuleta kwa nini yake, na hata uletwe kulikuwa na mwingine.
Sawa sawa.
Na kama tulikuwa na ingine, wewe hata kama ukienda tumeshachagua. Na aenda tafuta chama yako.
Hatuwezi kubembeleza mwanaume anyako na makende mbili. Hatuwezi. Mimi nataka nikwambie, ukue, ujue, uone vibaya, uone vizuri ni hiyo. Sisi kama wananchi na sasa sisi kama watu wa ODM, Oburu Odinga hiyo ndio director yetu ya ODM. Chama ni yake. Yeye ako na certificate. Sio Sifuna. Sifuna nani anakuambia ako na certificate? Aende tafuta chama yake na nani? Ha? Mimi nataka nikwambie hii watu tatu hii. Hii watu tatu mwende tafuta chama yenu. Na mzee mwingine anaitwa huyo mzee wa Siaya. Huyo hakuna mahali ya utapeleka my friend. Nyinyi wawili nyinyi bado vijana. Oburu nani Orengo ni mzee. Saa hii ako na miaka 80. Hakuna kitu atakusaidia nayo. Tokeni hapo kwa hiyo na hata hamna chama. Mnawacha ODM na ODM ndiye amekuweka Babu Owino umekuwa Embakasi mbunge. We Sifuna nani amekuweka senator kwa hiyo chama cha ODM? So, kwa nini? Kwa nini usitumie akili? Kama unataka kujua hiyo chama ilikuwa chama mzuri, jaribu kutaka uone alafu uende utafute hiyo uende utafute hiyo kitu tuone kama utapata. Au utapata na utaenda ukiendanga. Chama ya Raila. We, nani wakati ulikuwa unaongea mimi sikuwa naongea. Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niseme hivi. Hao watu tatu muame muende tafuta nyumba yenu. Hatuwezi kubabela nyinyi kwa nyinyi watoto. Watoto gani? Ati Babu Owino. Babu Owino hata si Mjaluo. Kwenu ni wapi? Ule ni mtu wa Kakamega sijui wa nini? Nani? Sifuna. Ha? Na tuko na Mjaluo ambaye imepotea. We, na nyinyi wote ni watu wa Mount Kenya. Mmeoa huko, nyinyi watatu mnaelewana. Hatuwezi rudi huko kama Uhuru ndiye ametudanganya kamuza unataka ngau, hatuwezi. Hatuwezi rudi. Hata kama William ni mbaya. Wacha William akae mbaya, lakini tutaenda naye mpaka 2027. Hii mwaka imebaki mwaka moja na some months. A few. A few. Na nyinyi mnapiga perepere mingi. Raila alikufa kama nyinyi mnapiga perepere pere, hatuingii, hatuingii. Tokeni muende tafuta chama yenu. Tokeni hapo kabisa. Uache Oburu Odinga aongeze hii. Gladys Wanga msimame imara. Babu wa nani Sifuna. Mimi muende na mababu Owino na Orengo. Orengo hata wewe babu Raila alikusaidia si yeye. Saa hii tunatoa waona wakina nani wanakuja hapo mbio, utatolewa hata mbio kwa ofisi. Usipojichunga utatoa hata boma Siaya. Wewe utaenda mahali kwingine. Uende huko Mount Kenya, mahali umeoa. Sisi hata Raila hakuoa Mkikuyu na amekuwa kingpin ya Jaluo. Wewe nyinyi wenye mmeoa unataka Babu Owino, mimi nakwambia oa Mjaluo. Anza kuwa Mjaluo. Ndio ukue safi. Sisi hatuwezi elewana wewe, ndio maana hata hujui kwenu. Sijawahi sikia ati niko Babu Owino ameenda nyumbani. Ameenda nyumbani pande gani? Wapi? Town ndio maana ameenda reserve. Uyoma ni center. Kwani anaishi kwa center? Si waniambia hata mimi brother yangu ni huyu, sister yangu ni huyu, mama yangu huyu. Hauna hata kitu. Bwana usitucheze na sisi wa Kenya bwana. Kama unajua wewe si Mjaluo useme mimi si Mjaluo. Sema wewe ni Oria. Ndio itaeleweka. Afadhali tuweke Joho si Mjaluo. Tunajua yeye ni sababu. Tunajua tukiweka ni sababu tumeweka. Iko sawa kabisa. Sisi kama watu wa ODM hatutaki deputy, tunataka president. Wacha nikwambie. Baba hakuwa anataka deputy, baba alikuwa anataka president. Wenye wanasema ati tunapewa yo Kindiki sijui. Kindiki wewe tulia. Wewe tulia kwa hiyo kitu. Sisi tunataka nini? President 2027. Hiyo Ruto kama anakubali akwe na sisi akwe kuja kwa deputy ni sawa. Lakini sisi tunataka nini? President. Uzu alikudanganya Raila hakuwa anataka deputy na watu wengi wengi wanasema ati tunataka deputy. Tunataka weka Gladys Wanga. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Sijawahi sikia Raila akisema anataka deputy hapa Kenya. Kama Raila ni mwenyewe kiongozi kinara ya ODM ndiye hataki, hakuwa anataka hiyo deputy. Amekufa kama hataki hiyo deputy. Wewe mtu mwenye hata sijui wewe sijui kama wewe ni life member ya ODM unajua mingi hata kuliko hata wenye chama. We, nataka niseme hivi ya mwisho. Watu wa ODM wetu tunataka tukue pamoja. Mwenye anakubali kuingia tunakukaribisha.
Tukuje tukushirikiana pamoja. Kama ni nyama tunakula tutakula. Kama ni mboga ni mboga. Usikuje kwetu, ukuje kwayo wewe unataka nyama, sisi tunakula mboga. Waje tutakupatia hiyo mboga na hatuna pesa ya kununua mboga, kununua ni nyama. Wewe kama unajua wewe unataka nyama, beba nyama yako. Kama hutaki kukunywa maji ya mtoni, wewe nunua maji yako kuje nayo. Hey, sisi tumezoea, tumelindwa na hiyo maji. Na kama unajua uzito umeanza kuona sababu mzee ameenda, wewe just appear. Leave us alone. Tutaendelea. Hey, na tusumbuane sana. Sisi tulishachaguana. Hey, na hiyo ndio chama hata nasikia wengine wanasema wanangoja kotini. Kwani kotini ndio Raila alienda kotini kuchagua muda kwa CS yake ama kwa secretary yake?
Ama tipi.
Hakuna wakati chama inaenda kwa kotini ati kotini ndio ataamua ule arudi ama kwani wakati tulikuwa tunatangaza chama tulienda kotini? Hakuna kitu kama hiyo. Ukishatolewa ni sawa, ni sababu ya perepere mingi yako. Sisi kama watu wa ODM tuko safi kama thuluji, maji ya sijui inaitwa aje? Hey, tuko safi kama ile maji inanunuliwa kwa nini?
Unasikia naitwa Awilo Longomba. Kuna mchezo ambao tunaona hapa inaendelea. Hii mchezo sijui inatokea wapi. Nimeona watu wanaongea mingi. Kama ni jeshi, sisi ndo mimi ninajiona mimi ni jeshi ya baba. Na wakati tulikuwa jeshi ya baba, sisi hatujakufa na sisi kama ni kukufa tumekufa na baba, na kama tuko sisi ndo tunalinda doria. Sasa wengine wanapayuka payuka, mimi nimeshangaa. Mumekuwa huko mbele. Baba amefanya tumepigia kura bure bila kututolea hata pesa. Alafu hiyo miaka yote mnaanza kurukaruka hapa. Ati nyinyi ndio mnajua kuruka kando, mkisupport area zingine, mkileta mtafaruku na confusion. Hapa mambo ni hivi. Raila vile amepumzika, tunapumzika bado. Miezi ngapi? Tatu. Bado tunapumzika. Hatuna haraka. Na hii haraka yenye watu wengine wanatuonyesha wako nayo, tunaona kama akili yao si sawa. Kumbe sisi ndo tuko na akili na imagine hatuna kazi. Ni nyinyi tuliwapea kazi na ni kama hamna hiyo akili. Miaka yote mnakaa na baba hapa karibu kwa kifua. Sisi hata kufikia baba ilikuwa ni ngumu. Nyinyi mnafikia baba, mnakaa na yeye, mnafurahi, mna enjoy. Kitu yenye iko ni hivi. Sisi tulijua chama vile baba aliungana na Ruto ilikuwa mambo iko sawa. Juu tuliuliza baba, ukitoka AU, si tupatie mwelekeo. Baba aliangalia huku na huku, akasema kwa Gachagua hawezi enda. Na si baba alisema kwa Gachagua hawezi enda. Na si wewe ungeenda kwa Gachagua mapema. Kwa sababu sisi baba alituonyesha ni kwa Ruto na akaweka mkataba na sign. Wewe unaruka kando, saa hii ndo unaruka kando juu hayuko. Wewe kwako hayuko, sisi kwetu tunajua hako. Kitu yenye iko ni hivi. Hii kama hutaki ODM wewe toka. Na tumeona walikuwa kwa mkutano ile nini huko Nairobi Kitengela, hawakuwa na nguo ya ODM. Sasa sijui walikuwa na chama gani? Haya, wanasapotiwa na paka watu wengine wa mrengo zingine ati nini wanamsupport ati Sifuna, ni Sifuna. Ni Sifuna na hata kura ikipigwa hapo hawatapiga hapo. Kuna watu ambao hawazipigia hata ODM kura. Hata saa hii ikiwekwa kura iwekwe chini hawatapiga. Na walikuwa pale ati wanasema wanasupport yeye. Wanasupport yeye na mdomo. Utasupport yeye na mdomo. Kuna mambo iko hapa. Natembeya alienda kakataza Waluhya. Hata Waluhya wanafaa watafute chama yao. Wanasema wako wengi namba 2 Kenya hii. Wingi wao inaendanga wapi? Kura yao mingi inaendanga wapi? Tunaangalia ati wana chama. Kabila kubwa kama hiyo hamna chama. Wingi wenyu wenye mnakuwa hamna chama. Wakuuliza chama yao ni ODM, chama yao ni Ford Kenya, chama yao ni Natembeya aliwaambia Wetangula tawe, si aliambiwa hivyo akakubali. Wakaambiwa Mudavadi tawe, mpaka Mudavadi akakosa wabunge, akauza chama. Si aliuza juu iko empty.
Kweli?
Natembeya akasema ati raundi Waluhya wanaenda kusimama. Waluhya watu wanaenda kusimama na ni mimi. Si watu wakaona Natembeya kweli akona anakuja na Waluhya vizuri. Na tukafurahia hata hao wasimamishe mtu yao tutawasupport. Sasa akakuja akaulizwa anaenda kusimama president, hapana governor. Sasa utoe Waluhya huko kwa Wetangula, utoe Waluhya kwa Mudavadi wenye wanataka kusimama president, wenye wenye simama pia. Alafu wewe unakuja unasema ati unaenda kusimamisha Waluhya ati chama yako yanatembea. Wakati inafika unauliza unaenda kusimama president, unarudi tena unarudisha watu unasema tena unasimama governor. Sasa kelele ni ya nini? So utafute governor Vihiga na uache maneno mingi, wengine wasimame. Sasa kitu kingine kila kabila iko na chama. Tumeona Mount Kenya wako na DCP. Wako na DCP. Oh, nini Wakamba wako na Wiper. Haya, hii chama ya ODM Watu wameshikilia kwa mgongo mpaka hata na Raila akiambiwa leta watu tano. Raila anajaribu kuangalia ati sasa hii ODM iko na kabila mingi. Ati oh Muluya kuja, Oparanya kuja. Ati oh Joho kuja. Nafasi ya Wajaruo unakuta inagawiwa kabila zingine, alafu sisi ni wawili na wawili wanapigwa mawe kila kona. Hata mpaka Wajaruo wenyewe wanawapiga mawe. Wawili tu. Na hiyo nafasi ilikuwa ni yetu. Uhuru aliambiwa leta watu tano. Alileta nani? Peter Wakang'ethe, kama sijui nani, Lee Kinyanjui, ukihesabu wote ni Kikuyu tupu. Kwani sisi ndio wajinga? Hiyo ODM imebeba watu wengine wanakutukura nje na ndani. Kwa sababu unakuta kama ni kwa Waluhya wanachaguliwa na serikali, kawaida wanapiga mara mbili, upande wa serikali na upande wa ODM. Yaani wanatega kila mahali. Sasa ulikuwa na wakitega, wakichaguliwa nini, serikali inawachagua tena wanakuja kwa ODM, na ODM ikipewa nafasi tano hata wanaweka macho hapo tena wanapewa. Nani ni wengi? Si ni watu wengi? Sasa wana wanatukulia sisi ni wawili na wanapigwa mawe.
Kabisa.
Gachagua alipeleka watu wengi nusu nusu, na Gachagua akatimuliwa nje, lakini hakutoka na grupu yake. Grupu yake siko huko na wanapinga Ruto. Na nauliza swali, hii bunge yetu ndio hii hapa. Ushasikia watu wa Gachagua wanapiga Ruto? So wanafanya Ruto vizuri kazi na wako wengi huko kwa hiyo serikali. Na ushaona wanapigwa mawe, wanapiga kelele. Ah, tunakuja kwa Uhuru. Uhuru alipeleka watu tano. Ushaisikia wanapiga kelele ama wanapigwa? Ushaisikia wanapigiwa kelele? Ruto nani, Uhuru anasema one term, lakini watu wake wanasema two term. Gachagua anasema one term, lakini watu wenye walipeleka huko wanasema two term. Alafu sisi watu wetu wawili wanafosiwa ati watoke watu wawili. Kwani Wajaluo wakiwekwa mahali kuna kisirani ya nini? Mimi nimeona hapa kuna ujinga. Sifuna ni mwingine, akili bure kabisa.
Ako sawa,
Kabisa.
Sisi kama
unasonga mbele,
Aswe nani?
sisi
unaende mbele.
Sifuna ni Mluhya. Si uende usimamishe Uruya mkue hata na presidential candidate. Kama unataka president. ODM tayari iko sawa. Tulisema ya kwamba tuna support Ruto, mkataba ijaisha.
Oi,
Na hata 2027 hatuoni kama tuko sawa, bado tunaomboleza. Sisi tunasema tutasimama 2032. Na lazima tupate power.
Power!
Lazima tupate power.
Power!
Kama unaishiwa power, lazima upate power ndio ukuwe sawa.
Power.
Na kila mwanaume hapa tunakujanga mpaka ujipower ndio upate nguvu.
Hey. Yes. Good.
Kwa hivyo lazima tunatafuta power, na power lazima upate ndani ya serikali.
Power. Kali.
Sisi tunataka raundi nafasi ikiwa tano ya Wajaruo, wacha kwetu ya Wajaruo.
Eh.
Tumeona hii mambo ingine ati tunachanganya changanya kabila zingine. Sisi tunakuwa wawili inakuwa mbaya.
Eh.
Wacha tukue tano.
Eh. Eh.
Kama kabila ingine wanataka tano, kila mtu atoe kabila yake tano tano. Sasa kila mtu atengeneze nyumba yake.
Very good.
Nyumba ya Wajaruo iko sawa, chama yetu ni ODM.
Kabisa.
Wewe kama unataka kuingia, ingia na utulia.
Kabisa.
Hivyo ndio vile iko.
Hiyo ndio hiyo.
Wale Waluo wanasema ati ODM imeisha, sijui ODM imeisha.
Eh.
Imeisha na nini? Na si ndio imeisha.
Si waende kama imeisha, wanataka nini kwa hiyo?
Watoke waende watafute chama yao huko Western.
Hey!
Tunataka Western isimamishe mtu na chama yao ya Mkombero.
Very good. Hey. Hey.
Siko na chama mingi.
Hey, mingi.
Wakisii pia wana chama.
Hey.
Wanasema chama yao ni Jubilee. Chama yao ni Jubilee wapi?
Hey. Jubilee ya Kenya.
Kila kabila sasa inatengeneza nyumba yake.
Hey. Eh?
Kila kabila inatengeneza nyumba yake. Wakisii muende mtafute chama yenu ya banana.
Yes.
Ili muende mbagain. Juu tumeona Wakikuyu kama tuseme Mount Kenya wanasema wanataka 50%.
Very good. Hey. Yes.
Hawasema wanataka kuwa president, wanataka 50% kwa nani?
Anasema
Kwa Ruto. Mnadanganywa hapa mseme one term nje, lakini kwao wanasema wa 50% kwa Ruto.
eh kwa Ruto.
Lakini wanataka hiyo 50% wa kabila zingine zisiingie. Na raundi tunaingia huko juu. Tumeona wale watu ambao wanapiga kelele, hakuna mwenye anataka kusimama president. Ukiuliza Sifuna si anapiga kelele, anapiga kelele.
Gavana.
Ukiuliza yeye unataka kusimama kiti gani, unataka kuwa president ama nini? Anasema senator. Senator ni kitu kupiga kelele Kenya mzima. Senator.
Natafuta kwao. Natafuta kwao.
Na senator utatafuta Kenya mzima senator. Si senator unatafuta wapi?
Ah. Kwenu.
Huko Nairobi huko, kama unataka Nairobi. Si upige kelele Nairobi useme mimi nataka senator.
Eh.
Upige kelele unasema unataka kusimamisha president, na ukiulizwa unataka kusimama nini?
Eh.
Senator.
Senator.
Babu Owino ndio huyu mwingine kisirani.
Nataka Bukuru.
Anataka kingpin ya Wajaluo. Anataka pewe, anataka pewe. Ati yeye ni kijana. Lakini ikifika anapiga kelele, anapiga kelele. Akiulizwa unataka kusimama nini? Governor. Si uende upige kelele nini kwa governor Nairobi?
Kwa gavana Nairobi. Eh.
Mambo ya juu huko unaulizia nini?
Sisi yote Nakuru hatujui hiyo mambo.
Unaulizia nini? Na ukiona Babu Owino akiojiwa, tunaona Ndindi Nyoro hapa, Babu Owino hapa. Anaongelea kwa masuala ya nani?
Eh.
Anaongea kwa masuala ya nani? Ametumwa na nani kama ODM? Yeye anaenda kujipendekeza kwa kabila wa Kikuyu. Saa zote nimeona babu kwa TV anakaa hapa na Kikuyu hapa, anakaa hapa na Kikuyu hapa, na hatujamtuma, hatujui ameenda wapi.
Huko ndio kwao.
Kwa hivyo yeye ni upande ile. Kama wewe ni Uhuru Kenyatta, kaa kwa Uhuru Kenyatta.
Kabisa.
Kitu tumeona Gachagua anatukana ODM, lakini wakina Orengo wamenyamaza, wapingi. Babu anasema yeye ni wa ODM, lakini kitukana ODM hapo penye yako apingi. Tumeona nani Sifuna wanatukana ODM ya apingi, lakini mwenye anapinga ni Gladys Wanga, anasema pana, msichezee ODM, kwani huyu mwanamke amewashinda akili? Wanatukana ODM penye huko hapo, na wewe unatulia ati iko sawa. Nyinyi si watu wa ODM, mtoke mwende kabisa. Kuna msichana mwingine namalizia, kuna msichana mwingine anaitwa Winnie Odinga, anaitwa Winnie.
Winnie Odinga.
Sisi watu ODM, sisi ni watu ODM, sisi ni watu ODM. Hata hujui chochote, uliishi kwa Cerelac. Wewe unapoteza watu mpaka wasichana wa rika zako unapoteza kabisa. Unakuja unasema una support ati wewe ni kijana. Wewe ni kijana gani? Wewe ni mama mkubwa wewe.
Akuja ni muone muoe.
Unakuja unatuchezea chama. Wewe ulitoka huko penye uliko, heri ungekaa huko Amerika.
Akuja hapa. Sina bibi akuje.
Unakuja hapa kutukoroga na sisi ni hapa, sisi ndo tunapiga kura.
Hey.
Sisi ndo tunapiga kura usiku mpaka mchana, mpaka tunakuwa wagonjwa na hakuna mwenye anatupea dawa pesa ama nini.
Akuja kwangu. Amekaa sana.
Wewe unakuja unasema ati sisi wote DM, sisi wote DM, sisi wote ODM na mrengo nyeuko kwingine.
Amekaa sana. Akuja ni muoe.
Ida useke mtu mwenye anaharibu ODM fukuza. Ni nani huyo? Sifuna. Fukuza Sifuna. Fukuza Sifuna Ida Odinga.
Ida Odinga ni mama.
Fukuza Babu Owino, fukuza.
Kwanza hali yake Sifuna
Huyo msichana yako, fukuza.
Aende aoleke.
onyesha ako
Na kama unajua wewe hujui kutengeneza, kaa kando. Sisi tunataka tuongoze na wazee.
Oburu Odinga.
Mzee ndo anabariki watu.
Oburu Odinga.
Kwa wazee, wazee ndo wanabarikingi watu. Hapa hakujai kuwa ati kijana ndo anabariki watu.
Hakuna.
Hakujawahi kuwa na kutawahi kuwa. Ati wewe ni kijana ubariki hii taifa yote, huwezi.
Hakuna.
Na sisi kama Wajaluo tunafuatanga mzee.
Mzee akisema
Ramogi si alikuwa mzee? Kwa nini tukupigishana naye na yeye ndo mwanzilishi wa Wajaluo? Kwa hivyo sisi tunafuata mzee. Huyo mzee mwenye mnapinga, sisi tunafuata yeye na hali na gamu. Na muda asichokoze Oburu. Sisi tunataka power.
Power.
Hatutaki yenye unakaliwa huko, unapimiwa huko, unapewa pesa huko.
Pesa.
Sisi tunataka power, na hiyo power tunapata ndani ya William Samoei Ruto.
Ruto.
Tuko na Ruto mpaka 2027 ni Ruto.
Mpaka 2032.
2032 ndo tunafikiria hiyo azima ya ODM sasa.
Bas.
Tuko na machungu bado tunapumzika. Sisi ni jeshi ya baba, tunatulia pale tuweka. Nyinyi ni mtengeneze zile masheria zenye baba alisign na Ruto. Nyinyi kazi yenu ni kutengeneza, kutekeleza, kuona kweli NADCO inafanya kazi.
Yeah.
Hiyo ni jukumu yenu, lakini si ati unaenda unapiga kelele huko unasema wewe ni wa Uhuru. Sifuna si anasema yeye ni wa Uhuru. Sasa Uhuru ako na chama gani?
Uhuru hata alienda nyumbani.
Oh, Uhuru chama yake ni gani?
Hadi Jubilee.
Si ni Jubilee. Sasa kama yeye ni wa Jubilee, akae kwa Jubilee.
Akae Jubilee.
Hatutaki confusion.
Yeah.
Mimi nimemaliza nikisema kila kabila itengeneze nyumba yake. Waluhya tengenezeni chama yenu, mwachane na ODM. ODM ni ya Wajaluo. Wiper ni umbrella. Na DCP ni ya Wakikuyu. Kwa hivyo kila kabila itengeneze yake. Asanteni.
Nataka hii ujumbe iendee Waluhya wale wapumbavu wenye wanaongea juu ya viongozi wao mambo mabaya kama Sifuna, kama Natembeya.
Yes. Haya hapa.
Unaona nyinyi Waluhya wapumbavu wale ambao mnakuwa kinyume ya Waluhya wenu, muachane na ujinga mko nayo.
Yes. Waambie wawache ujinga.
Mtu wenu asionekane, nyota inaonekana. Natembeya ndio huyo alikuwa anaonekana Kenya mzima.
Yes. Yes.
Sasa hii mnamrusa mawe, mnampiga vita.
Yes.
Saa hii mpaka ile umaarufu ikarudi chini.
Yes.
Saa hii Sifuna tena ameonekana.
Yes.
Kiongozi wenu Subavu, kijana mdogo mwenye hata ODM inatamani.
Yes.
Sasa mnaanza tena kumpiga vita. Sasa nyinyi Waluhya mko na akili gani?
Hawalevi hawa.
Wale Waluhya ambaye mmenunuliwa na serikali ya William Ruto, mko na akili gani?
Yes, waambie wamenunulia.
Sasa kama nyinyi Waluhya ni namba 2 kwa Kenya, nyinyi ndio mnafuata Wakikuyu.
Yes. Hey.
Sasa nyinyi mnatumika na kabila zingine kama daraja. Kabila zingine wanatumia kama daraja kuvuka ng'ambo ile nyingine.
Hey.
Kwa nini hamwezi kuwa na msimamo? Nyinyi Waluhya, kwa nini hamwezi kuwa na msimamo? Viongozi wenu wazuri wanaonekana, mnaanza kuwarusha mawe. Lakini kabila zingine wanatumia kama daraja ili wavuke ng'ambo nyingine, ndio waanze kuwadharau. Sasa hiyo ni picha gani mnaonyesha nyinyi Waluhya? Hiyo tabia ikome kabisa.
Waende huko.
Wale viongozi wenye tumeona ni Sifuna na Natembeya.
Yes.
Juji ni Wamalwa,
Hey! Oi, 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 nani kama Sifuna?
Malala. Hao ndio viongozi tumeona wako na nguvu.
Oi, oi.
Lakini wengine mpaka Wajackoyah alinyamaza, sijui alienda wapi.
Alikufa.
Lakini sasa viongozi wenu kwa nini mnawaruza mawe? Eh?
Hey.
Badala viongozi wenu wenye wanaonekana mnawatetea ili wakuwe na umaarufu.
Hey. Hey.
Sasa kabila zingine wanatumia nyinyi ili wavuke ng'ambo nyingine.
Hey.
Sasa nyinyi mko na akili, mko na akili gani?
Hawana akili.
Sasa saa hii kama ODM imekufa, saa hii imekufa vile Raila alilala, alilala na ODM.
Imekufa. Hey. Hivyo.
Oburu atawapeleka wapi? Mzee ambaye anajikokota, mzee ambaye ana meno, hata kuongea hajui kuongea.
Ai. Hey, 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 hey.
Ni yeye alikuwa anafuata ndugu yake, na ndugu yake ndiye alikuwa na umaarufu.
Yes. Hey.
Sasa Oburu atawapeleka wapi?
Wapi?
Nyinyi Wajaluo mnasema Oburu, Oburu atawapeleka Kanani ama atafika katikati ya bahari ndio muanguke kwa bahari ndio mamba wakule.
Hey. Hey. Hey.
Vile Raila alikuwa anafika ng'ambo nyingine, alafu baadaye akasema mambo alikuwa anasema ati anatupeleka Kanani ikakosekana.
Kana
Sasa Oburu hata hana nguvu huyo mzee Oburu, hata kuongea anashindwa kuongea.
Hey.
Wakati aliona umati huko Nairobi, aliona umati wa Sifuna, akaribu asirai, karibu asirai.
Yeah.
Kama sio huyo Wanga alimsikilia huyo mzee angekufa, angefuata ndugu yake, ndugu yangu.
Hey.
Sasa hiyo ni aibu gani mnatuonyesha?
Hey.
Na hiyo mzee afuate ndugu yake, hiyo ni aibu gani mnatuonyesha?
Yes. Hey.
ODM inakufa, hakuna mahali inaenda.
Imekufa.
ODM wale ambao walikuwa wanasikilia ODM ni Sifuna.
Yes.
General Secretary, my friend, is a very powerful person in the country.
Yeah. Yeah. Hey.
Huyo ni ndio tegemeo. Lakini vile walimpiga vita, mliona umati huko Nairobi, si Kitengela, mliona umati.
Kitengela. Sisi ndiyo Sifuna.
Sasa serikali kama mnajiamini, kwa nini mnatuma goons ambaye ni maaskari wanakuja kurusha tear gas, wanakuja kuua watu?
Yeah. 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 Yeah.
Kama mnajiamini, kwa nini hamwezi acha huyo Sifuna?
Hey.
Sio Sifuna ni nyota ambayo inaendelea kuonekana, inaendelea kumetameta.
Baba.
Eh? Sifuna ni kijana ambaye ako na nguvu mingi sana.
Hey.
Hata wengine wanaanza kumkejeli hapa, wanaanza kuongea juu ya Sifuna vibaya.
Hey.
Na Sifuna ambaye, kwa nini kama ni mtu ambaye hana umaarufu, kwa nini watu walikuwa wanajaa huko Kitengela?
Yeah. Kitengela.
Kwa nini watu walikuja? A crowd of people, my friend.
Yes.
Eh? Sio watu wawili walikuja. Eh? Ni watu wengi walikuja.
Inapata nguvu hapa.
Jambo lingine nataka kuambia huyu ndugu yangu ambaye ni Fred Okengo Matiang'i, ndugu yangu Fred Okengo Matiang'i, wacha kuweka watu wanafiki mbele yako wakuongoze.
Yes. Mwambie. Hey.
Angalia wale watu ambao unaweka na wewe mtembee nao, kwa sababu wengi wao ndio walikuwa napoteza Raila Amolo Odinga.
Hey.
Wakati pesa Uhuru alitoa watu wapewe ili kura zake sionekane za Raila Amolo Odinga.
Ndio.
Kuna
But nani?
huyu jamaa Junet Mohamed, huyu Msomalia.
Junet. Hey.
Huyu jamaa yeye ndiye alifanya hata mzee akakufa haraka. Raila alistuka akakufa kwa sababu alikuwa anafikiria atakalia huyu kitu.
Huyu Junet huyu.
Junet, nyinyi Wajaluo, kwa nini mnaweka mtu ambaye sio mtu wenu? Na hiyo ngozi ya Junet ni tofauti. Na mimi najua Wajaluo ni watu weusi. Sasa huyu mtu ama mlimeanza kuzaa watu weupe huko Nyanza. Kama Babu Owino mnaanza kurusa kijana wenu. Na ni Mungu alifanya akazaliwa mzungu.
Hey.
Na Wajaluo wote ni weusi.
Muhindi. Hey. Hey.
Hakuna Mjaluo mwenye unaweza pata ni mweupe.
Mweupe.
Mnafaa kujivunia Babu Owino.
Hey. Hey. Hey.
Babu Owino ni kijana ambaye anametameta kutoka Nyanza.
Hey. Asali, asali.
Ni kijana ambaye anapendwa na Wakenya.
Hebu tufanye hivi asali.
Wacha niwaambie, hata mkirusa Babu Owino mawe, hata mimi ni Mkisii, mimi sio Mjaluo ndugu yangu.
Hey. Hey.
Na kuna wengine wenye wameongea na tena watazidi kuongea.
Hey.
Kingpin anaonekana country wide. Sio kabila moja ati Wajaluo ndio mna wakati Raila alikuwa anajitokeza, nyinyi ndio mliambia Raila aende kwa ground atafute kura.
Yeah.
Raila mwenyewe ndiye alikuwa anajitokeza na alikuwa anapigwa mawe. Na alikuwa na watu wachache. Wakati alianza kukuwa na maarufu, ndiye akakuwa na watu wengi.
Hey.
Lakini ubaya wake ni ile kutolinda kura zake. Walikuwa wanamuibia. Na yeye alikuwa ni mtu mwaminifu Raila Amolo Odinga. Hakuwa anataka kura zake. Kama ni kura ambazo zilikuwa zinapigwa genuine. Kama hii Kenya inatumia ukweli, Raila Amolo Odinga angeongoza miaka mingi. Kwa sababu huyo mzee alikuwa anapigania demokrasia, ni mzee alikuwa na huruma.
Sana.
Akiona watu wakiuliwa, analia, analia, anatoa machozi. Wakati wa serikali ya Moi, kama huyu mzee alikuwa na roho mzuri, kama ni mimi singesamea Moi kwa sababu alikuwa anamtesa. Alificha huyo mzee Makende.
Mpaka karibu huyo mzee. Mlifanya vibaya na huyo mzee alikuwa na roho mzuri. Raila Amolo Odinga alikuwa na roho mzuri sana. Na akasamea Moi. Na alikuwa na huruma mingi. Kama angekuwa ni mtu ambaye ako na huruma, angesamea familia ya Moi. Kwa sababu walikuwa wanamtesa vibaya sana. Na wacha nikwambie nyinyi Wajaluo, nyinyi tumetoka na nyinyi Nyanza. Msianze kufurahia mtu mwenye anawatesa. Nyinyi mnapenda yule mtu mwenye anawafinya. Lakini yule mtu mzuri kwenu hamtaki yeye. Sijui kwa nini ama mnataka mabaya peke yake. Wakenya wenzangu, nawaomba ikifika 2027 mchukue kura, mupigie kiongozi mzuri.
Kuambia Rais William Ruto aombe Wakenya msamaha. Sababu gani? Hawezi ruhusu Murasha kutoka pale akuje kuharibu visima vyetu, visima vyetu vyenye Mungu alitupea.
Ya mama
Huyu Murasha kuna visima yake huko, akija hapa lazima apimwe, aonekane ya kwamba yeye ako sawa, ndiye ataweza kunywa hiyo kisima.
Kama angetembea na bibi yake, sio lazima.
Angetembea hata na bibi yake. Kwa vile alikuja hivyo, inaonekana ya kwamba hatuna usalama, hatuna security. Kwa hivyo tunakuambia Rais, tuombe Wakenya msamaha. Kama sivyo, ninakuomba kura yako ikuje kwa United Opposition. Tunataka 2027 utupigie kura, kwa sababu hata wewe umeona uongozi ni shida. Hiyo ndiyo ukweli. Ya pili, inakuja niseme hivi, sioni kama Wakenya wanaishi vizuri, sana sana sehemu ya elimu, kwa sababu watoto wengi wamefungwa jela katika mashule, vile vile wazazi wao wamefungwa jela, masertificate siko kwa mashule. Watoto hata ule ambaye alifanya sijui miaka ya nyuma, mpaka saa hiyo nakuta principal ndiye yako na certificate yake. We kama kiongozi, nyinyi kama viongozi ambaye tulichagua, mumefanya nini? Ukifunga huyu kijana, ukifunga huyu msichana, ukifunga huyu mzazi, sasa huyu akikaa bila certificate ati ni principal anamwekea, hiyo ni ungwana kweli wa Kenya?
Si ungwana,
Ni ungwana. Kwa hivyo serikali, kama unataka kuwania uamu wa pili, toa hota ya macertificate yote,
release,
maprincipal waache, waachilie wenyewe wakuje wachukue hiyo macertificate.
wa release.
Hata ukienda huko kwa shule unakuta ni ufisadi. Kwa hiyo maprincipal, mtu anakuambia story yenye hata hakuna. Kwa hivyo nasema hivi, ya mwisho, inashangaa sana, inashangaa sana sana sana, inashangaa na vile sisi tunaendelea kufuata kutoka nyuma. Angalia kama chama ya ODM. Sasa ninashangaa ya kwamba ya kusema sasa tutakuwa tunaendelea kulia mpaka 2032. Nikiangalia hivyo nasema si makosa yao, kwa sababu hata wakati 1963 Msungu aliacha hii uongozi, alimwachia Oginga Odinga, akasema hapana, akaogopa ile uongozi, akasema akaenda kutafuta mahabusi akaileta mahabusi, akachukua ile uongozi, akaangalia utamu wa ile uongozi vile ilikuwa mwanzo mpaka saa hii ni uoga tele. Unajua, wacha nikwambie ukweli, nyinyi mnasumbuka wa Kenya, wacha niwaambie, Mjaluo ni jirani yangu. Nataka kuambia leo mjue, hata ukisukuma Mjaluo mfike katika kile kiti atatoroka. Ni muoga katika kwa hiyo kiti, lakini mzuri wa kuongea, na hiyo ndio ukweli. Mimi nilikuwa na mbunge mwenye ambaye alikuwa anaongea vizuri, Nikiwa nasoma Kisumu alikuwa anaitwa Daktari Robert Ouko. Mpaka watu walikuwa wanasema huyu anastahili kuwa rais, lakini mimi hata ikiwa nilikuwa kijana, nilikuwa nasoma by then nilikuwa high school, nilikuwa kidato cha kwanza, ya pili mpaka ya nne. Nilikuwa nkaona hivi, watu wanaona kweli kama baba yake aliogopa hii uongozi, mtoto ndiye anaenda kukubali hii uongozi. Kwa hivyo ni jukumu ya Mjaluo kufuata nyuma mambo ya uongozi. Wacha kusukuma mtu, hata punda huwezi kuisukuma kwa mlima zaidi, hata itakunyambia, si ndio? Ni ukweli, si itakunyambia?
Na nyamba
Ikikunyambia wewe unaona inacheka, mnyama gani anacheka kutoka nyuma?
itakuuma. Hakuna.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, kama wewe uogopi uongozi, ODM ni chama yenye ambaye iko na umaarufu mingi sana. Mbona msimamizi candidate 2027 kama Lilia muogopi uongozi?
Yeah.
Kwa ile wale watu ambaye wanajitoa kutoka katika hiyo handshake, hao ndio watu wanataka uongozi.
Amen.
Ukiona Sifuna
Amen.
si Mchaka, lakini Mchaka Oburu Odinga anataka hiyo anataka, anasema ati sasa tunataka kiti ya kuwa naibu ya rais.
Hey. Ya rais.
Sasa si unaona amekuja kwa ile spirit ya yule baba yake. Tunataka kiti ya naibu ya rais. Kwa hivyo si makosa ya watu wetu. Tunataka kuambia hivi, kuacha kuogopa sana uongozi, si sasa, lakini wakati ambaye itakuja tutakuja kuambia vile mtafuata hii uongozi.
Najua nimeshangaa. Nikashangaa kuna watu wakora wamekuwa hapa wanaongelea Waluhya.
Yeah.
Naona wakora wengine hapa wawili, mkora mwingine hapa anaongea ati oh, Waluhya namna hii. My friend, mind your own business.
Yes.
Wewe chunga jamii yako.
Yeah.
Sisi kama Waluhya saizi tumeamuka.
Hey.
Unakuja tu hapa unaongelea Waluhya, wewe ni nani? Who are you?
Yes.
My friend, hatutaki vikarako. Sisi kama Waluhya tumeamua.
Tumetoka
Tutafata Sifuna, mpende msipende.
hapo.
Tuko na kijana wetu Natembeya.
Yes.
Na Waluhya saizi hawataongozwa na wakora wazee hawa ati Mudavadi tumekufuata for long enough.
Ah. Yes.
Wetangula tumekufuata for long enough. Saizi tutafata vijana wenye wako na mawazo, wako na vision ya kuendeleza Muluhya na Kenya kwa ujumla. Na ukiangalia Sifuna is the face of Kenya. Ukiangalia mtu Matiang'i is the face of Kenya. Tunataka hawa watu wakiungana ndio nchi iende mbele. Wewe bado unatupikia ekaza hapo ati tuanze kufuata wazee wa miaka 200. Eh? Mzee mwenye anangoja kwenda nyumbani, wewe ndio unataka kufuata. Eh? My friend, you are joking. And I want to talk to this guy anajiita Governor Fernandes Barasa.
Mwambie
Barasa, kesho kama kutakuwa na purukushani Kakamega, tutakulaumu kwa sababu wewe ile siku uliita watu wa media ukawaambia hautaki mkutano ya opposition ya timu Mwananchi Kakamega.
wewe.
My friend, you are joking. Oparanya alikutoa kule kwako akakuleta ukawa Kakamega governor.
Yes.
Na round hii jua wewe ni you are a one term governor. Ujue hivyo. Huyo mama anaita Elsie Muhanda usimchezee.
Yes.
Atapita na wewe mapema.
Sema.
Eh? So Sifuna, Babu Owino, Onyonka, Osotsi, Orengo kesho watakuwa Kakamega.
Yes.
Na bodaboda Kakamega nimefurahia sana. Mumesema ya kwamba mtalinda hao majamaa toka asubuhi mpaka jioni.
Yeah.
Na hii mchezo ya vijana kununuliwa ati mko magundi. My friend, utaenda utaacha kichwa yako Kakamega na huyu jamaa ataenda nyumbani akuaje tukikusika hapo Kakamega.
Yeah.
Usikubali kutumika na hao wakora eti uende kudisturb mkutano ya opposition pale Kakamega. Juu nimeona kuna mkutano ya United Opposition pale Kisii kuanzia kesho na kuna mkutano ya timu Mwananchi pale Kakamega. Hizo ni mikutano za opposition zote.
Yeah.
Hatutaki kusikia eti mtu amekufa Kisii, hatutaki kusikia eti mtu amekufa Kakamega kwa sababu ya mkutano wa opposition. Tunataka kuambia William Ruto. Unajua William Ruto saizi anatetemeka. Mtu asikutanganya ati William Ruto anafurahia. My friend, William Ruto saizi ndio mtu ako na shida.
Yes.
Akiangalia huko anaona Matiang'i. Usiku akiangalia huko anaona Sifuna. Akikauka huko anaona Gachagua. Akigeuka huko anaona Kalonzo. My friend, si rahisi. Si rahisi kudili na hao majamaa. Na saizi hao watu wa opposition unajua ni wajanja.
Hey. Yeah.
Wametengeneza structure fulani. Hao wakiwa Kakamega, hako Kisii. Hao akiwa Nairobi CBD, hako Kitengela.
Yeah.
Sasa ukituma makunzi huku Hao wengine wanaendelea.
Yes.
So lazima information ifikie wananchi ya kwamba tumechoka na lazima tuunge hawa vijana mkono.
Yeah.
Usitembee ukisema ati oh, Matiang'i ako Jubilee. My friend, Jubilee is a new Jubilee.
Yeah.
Na Jubilee ya saizi si ile Jubilee yenye ilipita. Saizi Jubilee imeanza upya na Jubilee inaenda kuungana na hao watu wengine kutoa rais.
Hey. Hey.
Na whether you like it or not, we have the numbers. Unajua politics is about numbers.
Yeah.
Siasa ni numbers. Angalia, piga hesabu yako vizuri. Angalia ODM ilikuwa inategemea kura gani? Za Mkisii, za Mluhya, za Mkamba na za mtu wa Mombasa.
Yeah. Yeah. Yes. Boss.
Saa hizi wakisema wako na kura yao ya pale Nyanza, ile kura inaweza chata wilbaro moja?
Hakuna.
Haiwezi, ni kura kidogo, kura ambayo haiwezi fanya kitu, haiwezi pitisha hata MCA.
Hey.
Wewe unakuja na kura haiwezi pitisha MCA, unajikaa kamba ati tuko na kura.
Yes.
Eti sisi tunaweza pitisha mtu. Mbona hamkupitisha huyo jamaa wenu kama mlikuwa na kura?
Yeah.
Mlikuwa mnategemea sisi kama Waluhya tutoe over 2 million ndio muamuke.
Yeah. Hey, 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 hey,
Mlikuwa mnategemea Wakamba, mlikuwa mnategemea Wakisii.
hey.
Saa hizi Matiang'i akisimama, mnaanza kusema ati huyu mtu hajai simama hata MCA.
Hey.
Na hapo nyuma Wakisii wakiwapigia kura, hamkuwa mnasema hivyo.
Hey.
Mbona saa hizi mmekeuka? Hiyo mchezo ndio hatutaki. Na kama mnataka tuwatenge, tutawatenga, mkae nyinyi peke yenu, sisi wengine twende mbele.
Tenga.
Kwani nyinyi ni nani? Who are you? Eh? Hamtatuchezea hivi. Tumewashika mkono, mnafika kwa debe, mnarudi nyuma. Eh? Jamaa amesema hapa nyinyi lazima mfike, hata mkifikisha kwa debe hamwezi vuka hiyo kamba. And it's the reality. Eh? Kwa sababu all this time mmefika kwa debe hamfuki. Alafu tena mnataka ati sasa sisi tuanze kufuatilia hao wazee ati tufuate mzee. Qualification peke yake ya Oburu Odinga ni kwa sababu yeye ni ndugu ya Raila Odinga. That's the only qualification ako nayo.
Yes.
Qualification yake kubwa ni kwa sababu yeye ni ndugu ya Raila Odinga. Apart from that, ana qualification nyingine. Wewe ushaimwona maandamano? Hajawahi kuwa maandamano. Huyu mtu ametolewa tu kwa supu huko analetwa hapa ati akuwe sasa aendeshe watu kama Sifuna. Eh? Haitawezekana. So waje nikwambie, Kakamega kesho, vijana wa opposition mjitokeze pale kwa ground, pale Kisii United Opposition wako pale, jitokezeni.
Yes. Yes.
Tunataka kuonyesha hawa watu ya kwamba wakati umefika. Enough is enough. Eh? Hii ni mchezo. Wewe unajileta hapa unapikia watu kelele ati oh. My friend, hata William Ruto ndio labda anategemea kutumia mbinu zake kupita kura, lakini haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi.
Hey.
Hata yeye mwenyewe anajua haitakuwa rahisi.
Hey.
Hawezi ipa milioni 5. Ingekuwa maybe 200,000, lakini saa hizi itakuwa ni over 5 million votes yenye tutaacha na huyu jamaa. Ataipia wapi?
Hey.
Kitaumana. Kitaumana my friend, haitakuwa rahisi.
Yes.
We cheza tu ati mtaipa kura. My friend, haitakuwa rahisi. Let me tell you for free. It will not be easy for William Ruto to rig this election. Kwa sababu tumeungana watu wote. Au, apart from hawa kora wazee wazee hawa.
Yes.
Hawa wazee wameisha. Wamekula hii Kenya, hao interest zao ni za tumbo.
Yes.
Saa hizi tunataka viongozi ambao interest zao ni za wananchi, si tumbo. Mtu anapeleka familia yake, wewe unapikia makofi ati oh, huyu mtu ndio tunafuata. You are a fool, wewe ndio mjinga.
Yes.
Kwa sababu huyu mtu akienda huko anakula na wewe unalala.
Yes. Yeah.
Kesho unampikia makofi.
Hey.
Nani mjinga? Anakuangalia kama mtu mjinga. So please, kesho watu wa United Opposition pale Kakamega, pale Kisii, na wawishia vizuri na mwambie wananchi ukweli ya kwamba serikali imefail, the government has failed, na lazima mabadiliko yakuje.
Yes.
Msitishwe, kwani unatishwa na nani? Kifo ilikuja, wakitaka kuwa kuwe, shida iko wapi?
Jambo nilikuwa nimesahau jambo moja mbili. Mimi nataka kuongea na Gen Z. Watu wanaitwa nani? Gen Z. Wakati ya maandamano ya Gen Z, nadhani hii Kenya kila watu waliona hiyo maandamano, na kuna vile vibaraka vinaitwanga vibaraka vya kujitafutia tumbo zao. Hii jamaa anaitwa Kasmuel, sijui Kasmuel Makore. Huyu Kasmuel Makore, ukiangalia maandamano ya Gen Z, yeye ndiye alikuanga mstari wa mbele, eh? Twende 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 twende, akifuruta wengine. Kumbe huyu Kasmuel alikuwa anajitafutia tumbo yake wakati ya maandamano ya Gen Z. Ninasema hivyo sababu ya nini?
Kuna wakati alikuwa anahojiwa kwa Radio Jambo, akina Kidi wakamuuliza wakiwa na Coast, wakamuuliza, bwana, wewe tulikuona ukiwa kwa maandamano pale mbele, lakini tear gas ilipokuja tulikuona wewe ulikuwa mstari wa mbele kukimbia, ukaenda ukaruka fence, ukaruka ile ng'ambo ingine. Kwani ilikuwa aje? Ilikuwa vipi? Alishindwa kuongea. Ninasema hivyo sababu ya nini? Huyu Kasmuel ye ashanunuliwa tayari, ako kwa serikali, na huenda hata 2027 anaenda kuna kiti anaenda kuwania, ashanunuliwa tayari. Huyu Kasmuel mimi ninamkashifu, maana yeye angekuwa mstari ya mbele kujitafutia tumbo yake. Gen Z wengine wakauliwa na risasi pale, bunduki, wengine wakatekwa nyara, wamepotea mpaka saa hii, hata hawajulikani mahali wengine wako. Nataka kuambia Kasmuel, wewe Kasmuel, wewe usishibe miaka 2, 3, 4, hata wewe inafaa ukufe, ufuatane na wale vijana wenye ulikuwa unatumia ati twende maandamano, twende maandamano ya Gen Z kupinga finance bill. Wewe kumbe ulikuwa setani ambayo ilikufa ikafufuka. Unaweza kutumia watoto wa watu. Saa hii umeacha hizo familia. Hakuna hata chochote yenye wamefitiwa hata mmoja. Wewe saa hii uko kwa serikali. Wewe uko saa hii kwa serikali. Unakula ukishiba kupitia kwa hii Gen Z. Na sasa leo hivi mimi nimejua ya kwamba ukijitafutia tumbo yako inafaa uimbe wimbo ya uongozi fulani, kama ni UDA ama uimbe uongozi ya kiongozi fulani, kama ni Ruto uimbe wimbo ya Ruto. Ukishaimba wimbo ya Ruto watakuita tu wakuone kando na utasahau ile ulikuwa unasema. Ni vile mimi nimejua kupitia kwa huyu Kasmuel. So mimi nataka kuambia Gen Z, msikubali tena mtu akuje kuwatumia kama suruali ambayo haina matako. Mkumbuke hivyo. Na ninasema, ninaongea kwa Gen Z, kama mtu amuyuko na yeye pamoja, yeye ni kutaka kujitafutia tumbo yake kama Kasmuel, toeni yeye mapema, aende akae huko na familia yake ama na watu wake. Sababu angefanya hii kitendo ati sasa yeye ni kujitafutia tumbo, aende aingie apewe uongozi, ati aende kuwaniwa kiti. No, angekubali. Nimetoka hapo. Nashukuru kuna jamaa anaitwa Nyamori. Huyu Nyamori sijajua ya kwamba ako na uongozi gani mahali. Uongozi wake ndio sijajua ni gani, lakini ninamshukuru mahali aliko. Mungu amubariki. Mungu amubariki kabisa. Sababu kuna video yangu aliweza kuiangalia. Alipo watch video yangu aliweza kunipromote mahali kidogo tu, si mahali kidogo. So sisi tunataka viongozi kama hawa, sababu sisi tunapoongea hapa hivi, sisi si ati tuko navyo, sisi ni maskini, sisi hatuna makazi. Na ukiangalia hapa Everett saa hii, hii video watu wako hapa wengi, watu ni wengi hapa hawana makazi kabisa. Tukiwa hapa tunaongea ili serikali tutambue hata sisi, ijue vile itatufanya, sababu sisi wenyewe hatuna Hatuna uwezo, sisi ni kama ile maskini. So watukumbuke, kama serikali itukumbuke. Mimi ninashukuru Unyamori, Mungu akubariki mahali uliko na ulivyoniahidi, ninaomba tu unikumbuke. Hili jambo nimeona nikushukuru, sababu nikinyamazia tena itakuwa tena vizuri, na tena muendelee kusaidia wale wengine ama wenzetu ambao tuko nao kwa bunge la mwananchi Nakuru County. Na jambo lingine ndio nimegundua hivi, ukiimba wimbo ya kama ni serikali sana serikali, kama ni Ruto uimbe wimbo ya Ruto, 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 Ruto two term, Ruto two term. Unaonwa kando. Ukishaonwa kando utafanya nini? Ndio utaendelea kuimba hiyo wimbo ya two term, two term, two term. Kwa hivyo sisi tuko hapa kama bunge la mwananchi kaunti ya Nakuru, sisi tunaomba mtuone kando kama bunge la mwananchi Nakuru County. Mkituona kando, tutapigia hesabu pale mbele 2027.
Sasa nataka niambie serikali kitu moja tu. Serikali ing'ang'ane tu ifike ground. Ground ni mbaya. Ground sio mzuri venye rais anafikiria. Ground ni mbaya. So tafadhali rais, nataka ufike ground, ukuje uone watu wako tu. Juu ground ni mbaya. Sasa maneno ya hii machama mingi mingi sana imekuwa mingi sana Kenya. Sasa hiyo haisaidii, hiyo sio ajenda. Ajenda ni ufike ground, uambie wananchi unafanyia kazi gani. Sina mengi, mimi sina mengi. Ni hayo tu bwana.